Tarehe 8 ya mwezi wa 4, yani 8 Aprili, ilikuwa ni moja kati ya siku murwa kabisa jijini Dar es Salaam, moja kati ya siku ambayo Wasafi Media walitumia kufuturisha watu, wakatengeneza iftar moja matata kabisa kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kila mmoja alifurahika na alijumuika na kundi zima la Wasafi Media katika iftar hiyo. Moja kati ya watu ambao walikuwepo ni Baba Levo Chawa Promax wa Diamond Platnumz. Nadhani jina likitajwa la Baba Levo, nadhani tafsiri ya moja kwa moja itakayokujia akilini kwako itakuwa ni kumgusa ama ni kumfikia bwana Diamond Platnumz. Lakini safari hii imekuwa tofauti, jambo ambalo wengi wameshangazwa, huku wengine wakisema ni unafiki, lakini mwisho wa siku ukipima kauli zake utakuja kugundua kwamba yes, jamaa alizungumza toka moyoni. Kipindi ambacho Harmonize anaanza harakati za kumrejesha Kajala, mtu wa kwanza kuonyesha pingamizi hata kabla ya Kajala mwenyewe alikuwa ni bwana Baba Levo, ambaye alisema Harmonize hatakiwi kumrudisha Kajala na Kajala hutakiwi kurudi kwa Harmonize kwa sababu Harmonize bana yeye hakustahili, alikufanyia kitu kibaya zaidi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza wengi ni kauli ya mwamba Baba Levo, fundi majumba himself, mbishi wa wabishi, kuthibitisha dhahiri kwamba kumbe alichokuwa kikifikiria awali hakuwa sahihi na anadhani anastahili kabisa msamaha kwa Harmonize. Na hapa ndipo tunapokuja kugundua kwamba yes, sometimes watu wakikuvulia kofia ni jambo ambalo ulimwengu utashangaa. Kwa mfano, nowadays people wanashangaa zaidi kuona mtu kama Baba Levo kuappreciate kitu ambacho anakifanya Harmonize. Lakini pia japo si mara ya kwanza aliwahi kuappreciate ngoma yake ya Teacher, lakini katika hili suala la kumrejesha Kajala hakuna mtu yoyote ambaye alitarajia. Sasa kauli ya Baba Levo sijui Wasafi wataichukuliaje, lakini hiki alichokisema Baba Levo, nadhani kuna haja ya kutambua kwamba sometimes regardless ya our teams, regardless ya our differences in ideologies, but the truth must be spoken. Lazima ule ukweli lazima uzungumzwe. Sasa unajua nini kazungumza Baba Levo? Ungana nami sambamba katika hii video nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Mambo vipi? Karibu katika moja kati ya TV ama online TV ambazo zinahakikisha unapata habari, unajuzwa taarifa na matukio mbalimbali. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana moja kwa moja na kundi kubwa kabisa la familia ya Hatua TV. Sasa bwana, nadhani kabla sijazungumza lolote ni mlete Baba Levo mwenyewe ili mimi nisimsemee, then usikie alichokisema. Ila kikubwa tu amesisitiza kwamba wanawake ni watu ambao wameumbiwa huruma, lakini kikubwa zaidi ni jambo ambalo Harmonize amekuwa akilifanya. Harmonize kajitoa sana, akajituma na amefanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kikubwa kupita kawaida. So kwa vyovyote Kajala atalegeza kamba. Msikie hapa, tofauti na mwanzo amesema Kajala usikubali, usikirudie kimakonde, lakini sasa safari hii hali imebadilika. Msikie hapa Baba Levo.
Kutokana na mambo ambayo alikutana nayo, kwa ninavyoona atakubali kurudi kwa Harmonize. Kajala atakubali. Namuona kwa sababu unavyojua, wanawake ni watu ni wengi wa kusamehe sana. Ndio maana umeona mwanaume unaweza ukarukaruka na
Kuna msanii ambaye analia kila siku Instagram.
Mimi ninavyoona, pamoja na mambo mabaya ambayo Kajala alikutana nayo, nadhani unazungumzia Kajala. Kutokana na mambo ambayo alikutana nayo, kwa ninavyoona atakubali kurudi kwa Harmonize. Kajala atakubali. Namuona kwa sababu unavyojua, wanawake ni watu ni wengi wa kusamehe sana. Ndio maana umeona mwanaume unaweza ukarukaruka na
Kuna msanii.
Yes, hii imekuwa kauli ya Baba Levo tofauti kabisa na kauli aliyoitoa mwanzo kwamba mmoja kati ya watu ambao hawatakiwi kurejea katika maisha ya Harmonize basi ni Kajala. Lakini nowadays jana bwana amefunguka mambo mengi sana. Hapo ni kwa ufupi tu, na kitu kingine ambacho amekithibitisha ni kwamba watu tunachokosea ni kwamba tunachukulia hizi issue tofauti na hisia za watu husika wenyewe. Hapa nikimaanisha tunachukulia hizi mambo tofauti na Harmonize, tunachukulia hizi mambo tofauti na Kajala. Tunageuka sisi kuwa wasemaji zaidi wa maisha yao, tunageuka sisi kuwa wasemaji Wa hisia zao, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si zuri. Japo pia aligusia kuhusu sakata la Harmonize na Bwana Rayvanny ambalo tunajua kabisa Rayvanny na Harmonize wamekuwa ni wahasimu muda mrefu kidogo sasa, na moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha uhasimu wao kukua zaidi ni sakata hili hili la Kajala pamoja na mtoto wake ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye mpenzi wa Rayvanny kwa sasa. Sasa hivi karibuni kipindi anaomba msamaha Bwana Harmonize alithibitisha kabisa kwamba tayari yeye hana kinyongo chochote na ana utayari wa kukaa meza moja na Rayvanny na kumchukulia kama mwanaye, isipokuwa tu Kajala arejee nyumbani. Na alithibitisha mambo mengi kwamba ulimwengu, watu wengi wanazungumza maneno mengi ambayo hata yeye Rayvanny anafahamu kwamba hayana ukweli ndani yake, na anajua kwamba sikufanya kitu chochote kibaya kwa upande wake, isipokuwa ilikuwa ni sehemu ya mimi pia kulinda penzi langu kama ambavyo nilikuahidi awali kwamba nitajitahidi kukulinda kwa namna yoyote ile, nitajitahidi kukulinda kwa kiasi chochote kile mpaka ambapo utathibitisha kwamba nasimama kama baba kwa mwanao, nasimama kama mume katika maisha yako. So alithibitisha kwamba anaweza akakutana kabisa na Rayvanny na yuko tayari kumwalika lunch ama dinner, chakula chochote, wakae kwa pamoja pale Konde Village. Sasa katika hilo Baba Levo pia alitia neno na kusema kwanza yeye anaamini kwamba collab hata ikitaka kufanyika inawezekana ikafanyika kati ya Rayvanny na Harmonize, isipokuwa itamlazimu Harmonize alipe pesa nyingi sana kwa sasa, kwa sababu tayari Rayvanny ni kama yupo kwenye kilele hivi kushinda Harmonize kidogo. Hapa hii ndio imekuja kulize hisia za watu wa Konde Gang wengi sana, Konde Music Worldwide wengi, lakini awali ya yote wengi walikuwa wakimpongeza kwa hatua ambayo alikuwa ameichukua na hatua ambayo kwa namna moja ama nyingine alionyesha kujali, alionyesha kuelewa hisia za watu wengine. Unajua, sijui WCB wataichukuliaje hii statement ya Baba Levo, lakini twende mbele turudi nyuma. Baba Levo ni moja kati ya watu ambao hata ufanye nini hawezi akaondoka upande wa Diamond Platnumz. So hata kama alizungumza kuhusiana na Harmonize ni swala la kawaida kama binadamu mwenzie, kama msanii mwenzie. Unajua hisia za mapenzi ni kitu cha tofauti sana ambacho kiuhalisia hakipimwi kirahisi rahisi kwa kumtizama mtu. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiteseka sana saizi. Asilimia kubwa tulichukulia ni drama hivi za kawaida, na tunajua kabisa kuna project wasanii wakitaka kuziachia basi watatengeneza upepo wa kwenda nao, lakini imekuwa tofauti sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ile seriousness imezidi kuwa kubwa zaidi. So Harmonize bana ni tayari bwana amesha kuwa appreciated na watu wengi sana saizi, mpaka ukiona mpaka Baba Levo anathibitisha ama anaona dalili za Kajala kurudi kwa Harmonize, si jambo dogo na wala si kitu cha kubeza hata kidogo. So congratulations kwa Harmonize, amejaribu kueleza hisia zake wazi, na hiki kinachoenda kutokea sasa basi ni matunda kile ambacho amekizungumza. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, jambo la msingi usisahau kuacha comment yako, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.